Kwa nini wasanii wengi hawapendi kujiendeleza? Ukimwangalia Nikki tayari ameshapata degree yake, ameshapata masters yake. Ukiangalia watu kama kina Billnass, mtu ambaye ukimwangalia ambaye Bill amepambana amepata degree, watu kama kina Jux, yani wanahesabika. Umeshanielewa? Nataka tujue kwanza wewe umepambana. Kwani uliamua kuingia huko kwenye kusoma wakati ushaanza kuona wewe muziki ushakutoa zamani, Nikki?
Ah, sasa okay. Umesema kipindi cha nyuma watu walikuwa wanaona sanaa ni uhuni, si ndio?
Uhuni.
Walikuwa tuseme walikuwa wanakosea kufikiri, si ndio? Na je, sisi sasa hivi tunaposema kwamba wasanii hawapendi kujielimisha kielimu, tuko sawa au na sisi tunakosea kufikiri?
Sasa mnahesabika, tusemeje sasa Nikki?
Lakini sasa ndio, lakini kwa Tanzania unatakiwa ujue, kwa mfano katika wanafunzi milioni moja point something wanaoanza darasa la kwanza, wanaofika elimu ya juu ni 3% tu.
Ya wachache sana.
Umenielewa? Kwa hiyo ukiangalia katika mapana hiyo, wasanii wanaweza kaangukia katika ile pool la watu wengi ambao hawaendi elimu ya juu. Lakini pia sasa ili kujiendeleza kielimu kuna sababu nyingi. Kwa mfano, tuseme labda uliishia form 4 ukapata hela baadaye ukataka kujiendeleza, lakini itategemea form 4 ulivyoishia ulipata ngapi? Ulikuwa una zile credential, kwa sababu kama ulikuwa hauna inabidi unapotaka kurudia uje urisiti. Kwa hiyo inakuwa ni option ngumu zaidi, watu wengi hawataenda kwenye hiyo option. Unanisoma? Lakini kama mtu alikuwa alipata credential ambazo labda zinamwezesha kwenda labda akasoma diploma au akasoma degree, so ni rahisi kuendelea. Kwa hiyo ili pia useme kwamba msanii aendelee kielimu, inategemea pale alipokuwa ameishia, aliishiaje? Yaani pana response au panampa, kwa sababu tena mtu ana nikaanza tena QT au nikaanza tena ku receipt.
Kunamwezesha kuendelea kiurahisi kidogo ama ni pagumu? Yeah, inakuwa ni issue.
Unanisoma. Na mtu mwingine labda useme labda aliishia form 4. Kwa hiyo utamwambia akarisiti, si ndio? Apate. Na sasa hivi nimesikia kwamba ni muhimu zaidi kama unataka kwenda high school, kwenda chuo kikuu uende 5 na 6. Sasa imagine tena utamwambia mtu watu aache kazi zake aende kuwa mwanafunzi wa form 5 na form 6. Kwa hiyo mimi nafikiri labda tukitengeneza programu mbadala nyingi ambazo zinaweza zika accommodate watu kama hao. Pengine wengine si wasanii, pengine kuna watu wengine wengi walishaisha form 4. Labda wanataka warudi kujiendeleza kielimu. Lakini akiangalia system, hivi kweli mimi nitarudi nikakae na wanafunzi, nikaende form 5 na form 6? Lakini mimi naamini kwenye kujiendeleza kwa maana labda ya kozi au nini. Lakini wasanii katika eneo lao la sanaa wanajiendeleza. Watu kama kina Hanscana walianza hawajui, lakini sasa hivi ni madirectors, na maana wamejiendeleza kwenye hicho kitu cha.
Kubwa zaidi.
Okay.